Hii leo Februari 14 ni siku ya wapendanao N huko 254 nchini Kenya. Msanii muziki Willy Paul pamoja na Eric Omondi mchekeshaji walikuwa wamekwisha kuweka wazi tangu mwishoni mwa mwaka 2024 ya kuwa kwenye siku hiyo wapendanao watafanya performance ya kikubwa kwenye venue toyo KICC ambayo inaweza kubeba idadi kubwa mashabiki. So hii ilikuwa inaitwa Pozze Live at KICC and ni tangazo ambalo hapo mwanzo lilifuatia baada ya Willy Paul mwenyewe kusababisha fujo ambazo zilitokea kwenye tamasha ambalo lilikuwa linahusisha wasanii mbalimbali pia kutokea nchini Tanzania huko Nairobi. And baada ya zile fujo kudaiwa kuwa wasanii wa Tanzania kwa nchini Kenya wamekuwa wakipewa nafasi, so akatangaza kuja na ile tamasha ambalo lilielezwa itakuwa ni miongoni mwa matamasha ambayo yataweza kuleta mapinduzi, hasa kwa kuwa na mwitikio wa mashabiki kwa kuwapa sapoti wasanii wa Kenya. Sasa Eric Omondi tangu siku ya jana alikuwa akionyesha namna ambavyo maandalizi yalipofikia ikiwemo stage, namna ambavyo limekwisha kutengenezwa mpaka kukamilika, lakini hii leo ameweza kuwashangaza wengi baada ya kuweka wazi kuwa tamasha hilo limezuiliwa. Alishare taarifa hii. Ni siku nyingine mbaya sana kwa Kenya baada ya miezi mitatu ya uwekezaji mkubwa sana kufanya mazoezi, lakini pia matayarisho makubwa ya event hii imehairishwa ama imekuwa cancelled bila sababu yoyote. Maskara amejitokeza kwenye venue ambayo tulipaswa kutumbuiza ya KICC na kutoa oda kuwa tamasha letu limezuiliwa. Tunauliza ni kwa nini? Tuliomba usalama maskari 50 na wakasema kuwa si kuhusiana tu na swala la tamasha husika kama masuala ya usalama, ni Eric Omondi na sababu zingine. Sasa Eric kwenye taarifa yake akasema kwamba hili ni taifa la Kenya na ndilo ambalo tunaishi. Willy Paul amewekeza maisha yake akisave kiasi cha fedha ili tu kufanikisha swala hili, kiasi cha fedha milioni 21 za Kenya. Sasa kwa hiki ambacho kimechukua nafasi, je, vijana watainuka kweli? Ipo siku wakamaliza hivyo tu. Sasa reaction ya mashabiki imekuwa ni kubwa sana. And msanii muziki Bahati akaja kutusi na kusema tu kwamba anaamini huenda huu ukawa ni utani. Asilimia kubwa mashabiki wameweza kuguswa na hili, hasa kuonesha kuwa upande wa Eric Omondi na Willy Paul, wengi wakionyesha kusikitishwa kutokana kuwa tayari kulikuwa kuna matayarisho makubwa sana na promotion ambayo ilikuwa imekwisha kufanywa ilikuwa ni kubwa, na kwenye siku hiyo wapendanao, hii ndio venue ambayo ilipaswa kuwakutanisha wapendanao, lakini mambo yamekuwa tofauti. Tusubiri taarifa ambazo zitafuata baada ya hii. Hii hapa ni SnS Management.